Wewe umekula sapa yako vizuri, umeshiba, waangalia pengine TV Mahasin kipindi fulani, mara mwenzako ankupigia simu, njoo muhimu bana, kuna dili fulani hapo. Ukifika amejaza makuku, sambusa, nini, biriani, njoo tule na kuita kula. Ah, mzee, umekula sukuma yako na ugali sima, umeshiba, alafu umekuta vyakula vingi. Mwenye akili ataambia, ah, wallahi kweli, lakini nimeshiba ndugu yangu, hukunieleza mapema bwana, sasa ninashiba.
Kila mwenye akili atafanya
Madamu umeshiba, hata kama kile chakula ni kizuri, hutoweza kufanya nini? Naambieni, gomba uliwa ukiwa na njaa kama umeshiba. Miraa watu wanakula wakiwa wameshiba, wana njaa. Sasa ni wazimu, ni akili. Ameshiba wali robo kilo, yuwapiga akili, lakini shetani ana wafuasi wake, ana askari wake, watakushawishi mpaka mwenyewe umealikwa harusini, upiga biriani tabana, usema bado kilo tu.
kilo ya
Sasa ulichoshiba ni robo, kimejaza tumbo, lakini waenda kutafuna vijiti kilo. Hivi ndiyo nguvu ya mtu.
vipi shetani.
Atakushawishi wewe mwanadamu na akili yako ukae watafuna vijiti kwa meno ya mbele, kaa kipanya, eh? Kisha akwambie starehe. Haiwezekani, kiakili haikubali. Mwenzako aje, watu wa vijiweni wale, vipi bwana, tuweze? Ah, mimi nasikia homa. Ah, kama nilojua wewe kama wasikia homa, nimekununulia nusu ya gomba. Wewe usisikie bwana, hivi magonjwa madogo madogo ati malaria nini, saga tu. Ukisaga umesagika.